Sasa hivi mimea hakuirekebishe, ihudumie ndio iweze kunawiri. Yaani hapa ni kuipampu vizuri iweze kunawiri na kustawi. Hivi wewe aliyekufundisha kuvuta bangi ni nani? Eh? Babu yako, bibi yako, mama yako, baba yako hawavuti bangi, ila wewe unavuta bangi. Nani akakufundisha?
Eh, brother, hiyo nguo yako imekubana kama beni demu vile.
Wewe. Umeshaanza za afu wewe, afu bangi zimeshaanza kukurewesha wewe. Wewe. Cheki mapua.
Lete bwana, na wewe nikupe.
Alafu wewe dogo wewe. Wewe. Nakupeleka polisi.
Na kibali.
Yaani wewe. Nakupeleka gerezani wewe. Yaani wewe unazingua zingua siku hizi wewe.
Mpeke gerezani na funguo.
Alafu wewe dogo naona bangi ishakurewesha wewe. Takupiga ngumi Rukenya Saka Center wewe.
Kumbe bangi uvute.
Alafu wewe. Kwanza wewe umebaki kupeleka polisi.
Jaribu bwana.
Kwa hiyo nataka nini?
Najishiba.
Wewe mjinga kweli kweli. Ushibe moshi. Wewe takupeleka stoni kufungia, maana naona bangi zimeshakufanya umeshakuwa chizi. Sijui umezianzia wapi wewe mtoto wewe. Mtoto mjinga kama kweli kweli. Yaani
Mpeke stomini gunia.
wewe. Wewe. Acha ujinga wako. Bangi sio nzuri. Nakupa somo tena. Wewe achana na kuvuta bangi. Itakuharibu. Mwisho wa siku mapafu yako hayo yatakuwa meusi na korona itaingia zaidi na zaidi. Wewe unaachana mambo ya kijinga kama hayo. Na kufundisha kila siku, hata mashikaji wenzako waambie hivi hakuna kuvuta bangi, sawa? Serikali sasa hivi imesema atakaye kamatwa amevuta bangi 30 jela miaka. Umeelewa?
Umesema nivute bangi. Haipa 30.
Nikupe 30? Na kwani nimekwambia miaka jela 30?
Mbona unanikaba? Nakuibia nini?
Wewe. Nani amekukaba? Ah, hii bangi imeshakufanya umeshakuwa Sito.
Oh no!
Ingia huko. Kutoka mpaka kesho, hii ndio miaka jela. Miaka 30 hapo.
Kaka ni mjinga wewe.
Oh no. Wewe mimi nakwambia nakuzona kwa leo wewe. Wewe.